Yanga ipo zake kileleni kwa msimamo wa ligi baada ya kukusanya alama 40 katika mechi 15 ilizocheza ikiwa katika harakati za kutetea taji la Ligi Kuu Bara, huku beki wake mwa Ivory Coast Kouassi Attohoula Yao akianza kunusa ufalme mapema. Yao anayecheza eneo la beki wa kulia kabla ya mechi za juzi alikuwa kinara wa kutoa pasi za magoli, yani assist, akifanya hivyo mara sita sawa na winga wa Azam FC Kipre Junior. Huenda msimu huu ukawa wa kifalme kwa Yao kutokana na rekodi za assist zilivyo katika misimu mitatu iliyopita kwa wachezaji wanaocheza eneo la ulinzi, yani mabeki. Katika misimu minne iliyopita kwenye Ligi Kuu Bara ni beki mmoja tu, Shomari Kapombe, aliyekuwa akimiliki ufalme huo, kwani ametoa assist kuanzia tatu na kuendelea kwenye kila misimu. Hata hivyo, Kapombe ndiye beki aliyetoa assist nyingi zaidi kwenye msimu mmoja. Ilikuwa msimu uliopita wa mwaka 2022 2023 alipotoa assist 8. Katika msimu huo kiungo Mzambia wa Simba Clatous Chama ndiye alikuwa kinara wa assist akitoa 14, akifuatiwa na Said Ntibanzokiza aliyetoa 10. Kapombe alikuwa beki mwenye assist nyingi akiwa nazo 8, akifuatiwa na Mohamed Hussein wa Simba aliyefanya hivyo mara sita. Tayari Yao amemfikia Hussein na sasa anaitafuta rekodi ya Kapombe ikiwa amebakiza mechi 15 za ligi, jambo ambalo akiendelea na kiwango chake cha sasa ana nafasi kubwa ya kuzifikia na hata kuzidi kujitengeneza au kujitengenezea ufalme wake. Ukichukua assist za Yao kwa msimu huu ukazipeleka msimu wa mwaka 2021 2022, basi angekuwa kinara wa kupiga pasi za mwisho katika msimu huo. Kwa mwaka 2021 2023 ulikuwa msimu mgumu kwa wakali wa assist, kwani waliongoza walikuwa nazo sita pekee ni Abdulhaman Musa wakati huo akiwa Ruvu Shooting na Rialins Lusajo alikuwa Namungo. Waliibuka vinara baada ya kila mmoja kupiga assist sita. Kwa sasa wawili hao wote wako Mashujaa FC. Aliyekuwa mchezaji wa Yanga Juma Shaban ndiye aliongoza kwa mabeki waliotoa assist nyingi msimu huo akitoa tano ambazo tayari Yao ameshazipata. Beki mwingine aliyeingia kwenye orodha hiyo alikuwa Abubakar Ngalema wa Dodoma Jiji aliyetoa nne, huku Kapombe akiingia pia baada ya kumaliza msimu na assist tatu sawa na Lusajo Mwaikenda Azam na Bruce Kagwa aliyeondoka Azam. Kiufupi, kwa msimu huu hakuna beki aliyemfikia Yao kwa sasa kwa assist. Msimu wa mwaka 2020 2021 Kapombe aliibuka tena kama beki mwenye assist nyingi. Hapa alitoa pasi za mabao saba sawa na nahodha wa Kagera Sugar David Luhende. Msimu huo Chama ndiye alikuwa kinara wa assist akiwa nazo 15, alifuatiwa na Luis Miquissone pale Simba aliyetoa pass mabao 10, huku Rajab Athmani aliyekuwa Gwambina na Eid Seleman Nado wa Azam FC wakifuatiwa na assist 9. Yao amebakiza assist moja na kuvunja rekodi ya mabeki Kapombe na Luhende kwa msimu huo. Yanga ina mechi 15 mkononi ambazo kama star huyo aliyesajiliwa msimu huu asipo umia basi anaweza kutoa assist zaidi ya kupita saba za msimu huo. Nafasi ya Yao kikosini kwa Yanga sio ya kusuasua, kwani hata mshindani wake wa namba Shomari Kibwana alithubutu kukiri ubora wa mkale huyo na kusema kazini kwangu kuna kazi, yaani alikubali kazi ya Yao. Kiufupi, ukiachana na maamuzi ya benchi la ufundi kumpumzisha, basi majeraha ndiyo yanaweza kumfanya Yao asivunje rekodi za mabeki kutoa assist katika misimu mitatu iliyopita. Hata hivyo, msimu huu ni wa moto katika eneo hilo, kwani licha ya Yao kuongoza kwa assist akiwa nazo sita, anafukuziwa kwa karibu na mabeki wengine, ambapo kabla ya mechi za jana Kapombe, Pascal Msindo na Mwaikenda wa Azam walikuwa nazo nne. Kocha wa zamani wa Yanga Ken Mwaisabula mzazi anasema kwamba Yao ana nafasi kubwa ya kuendelea kutoa pasi za mabao kutokana na aina ya mfumo inayoitumia Yanga. Yanga ikiwa na mpira mara nyingi mabeki wa pembeni wanakuwa juu ya mstari wa kati, hivyo wanatumika moja kwa moja kwenye kujenga mashambulizi. Yao ataendelea kutoa assist kwani mfumo huo unambeba, lakini pia ubora wake ni wa juu zaidi. Mchambuzi wa soka la gazeti la Mwanasport Edo Kumwembe anasema kwamba Yao ana kipaji kikubwa na pia anajituma sana, hivyo hata shangaa kumwona akiendelea kutoa assist. Yao ni mchezaji mzuri, ana nguvu na ari ya kupambana wakati wowote pale Yanga ilipata beki na nadhani ataendelea kufanya makubwa kama atapata majeraha. Alisema hivyo ni Edo Kumwembe.